Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwanamuziki maarufu duniani Rihanna wiki hii alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria mahakamani kusikiliza kesi ya mpenzi wake mwanamuziki wa hip hop A$AP Rocky aliyekabiliwa na mashtaka ya kumpiga mtu risasi na kumjeruhi. Kesi hiyo inaendelea mahakamani jijini Los Angeles nchini Marekani, ambapo Rocky anatuhumiwa kumpiga risasi aliyekuwa rafiki yake Terell Ephron maarufu kama A$AP Relli katika tukio lililotokea mwaka 2021. Katika kikao cha mahakama cha Januari 31 mwaka 2025, wakili wa Rocky alimbana Relli kwa maswali yakipingana na ushahidi wake kuhusu majeraha aliyopata mkononi baada ya kupigwa risasi.
When he shot the first shot, I felt my hand hot because I felt like I got grazed.
By what?
A bullet.
As Rihanna watched, his former friend and accuser testified that Rocky pulled out a gun, shot at him and injured his
Mwanamuziki Rihanna alihudhuria kesi hiyo siku tatu mfululizo akikaa pamoja na mama wa Rocky. Hapo awali Rihanna alikuwa akiingia mahakamani kisirisiri, lakini safari hii alionekana akiingia pamoja na Rocky baada ya mapumziko ya chakula cha mchana. Baada ya kutoka mahakamani, aliulizwa na mwandishi wa habari kuhusu hali yake, akajibu kwa ufupi sana, "I'm good, thank you. Niko sawa, asante." Kisha akaingia kwenye gari yake na kuondoka hapo mahakamani. Katika ushahidi wake, Relli alidai kwamba mkono wake ulipata moto baada ya Rocky kumpiga risasi kwenye barabara mojawapo huko Hollywood na kwamba aliumia kwenye vifundo vya vidole. Mahakama ilionyesha vielelezo vya picha vikionyesha majeraha hayo. Hata hivyo, Relli hakutafuta matibabu hadi siku mbili baadaye alipokuwa New York. Wakili wa Rocky, Joy Tacopina, alimuuliza Relli, kwa nini ulisafiri hadi upande mwingine wa nchi kabla ya kutafuta matibabu? Relli alijibu kuwa alifunga mkono wake usiku huo, lakini baadaye alikanusha kwamba hakufanya hivyo mara moja. Wakili Tacopina alisisitiza kuwa Relli alitafuta matibabu kwa ushauri wa wakili wake ambaye pia anamwakilisha katika madai anayoyaendesha dhidi ya Rocky, akidai fidia ya fedha, ingawa mwanzoni Relli alikanusha hilo, lakini baadaye alikubali baada ya kusomea ushahidi wa awali. Upande wa utetezi ulihoji pia kuhusu muda mfupi ambao Relli alikaa hospitali, wakisisitiza kuwa hakuwa na jeraha kubwa kama alivyodai. Wakili Tacopina alimuuliza, ulikaa hospitali kwa saa 1 dakika 36 tu kwa ajili ya jeraha la risasi? Relli akajibu, ilikuwa siku mbili baadaye. Rocky ambaye jina lake halisi ni Rocky Mayers alikamatwa Aprili 22 aliporejea Los Angeles kutoka mapumziko na Rihanna. Tangu wakati huo amekuwa akikabiliwa na mashtaka mawili ya uhalifu yanayohusiana na shambulio hilo. Pay attention and listen to this. Iwapo atapatikana na hatia, mpenzi wa Rihanna anaweza kuhukumiwa hadi miaka 24 gerezani. What you think about this? Unaweza ukaniambia kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Roy, hapa ni Global TV. Mimi ni the People Informer.
Because I felt like I got grazed.
By what?
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
A bullet.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.